Love story inaanza James akilalamika, amenisaliti mwanamke ambaye nilimpenda nikampa kila kitu. Dylan anamtazama tu. Sio hivyo tu, nimemkamata na mwanaume mwingine. Mungu wangu kweli! Ndio maana mimi sitaki kabisa kusikia habari za mapenzi. Mambo akawa anapiga siga hapa tu. Bidada anaendelea kulalamika. Akachukua kinywaji kisha akampatia James. Akamwambia tafadhali chukua. James akachukua kinywaji, basi wakawa wanagonga cheers. Bidada akanywa mpaka akalewa, akawa hajitambui akalala. Masaa machache baadaye bidada Lilian anakurupuka, anamuona mwanaume anafunga vishikizo. Ina maana hapa mchezo umeungua. Tafadhali ninaomba usiseme kitu chochote, wala usiseme kama tumefanya chochote. Ndio umenipa nini? Ndio, kwani hujui? Mungu wangu, imekwaje? Wewe hapo uliniomba nikupatie utamu. Mimi ndiyo wewe hapo. Hapana, haiwezekani. Mimi siwezi nikafanya mambo kama wewe na wewe. Kwa nini? Kwani mimi sio binadamu? Hapana, sina maana hiyo. Tafadhali, sasa tayari tumeshafanya. Ah, Mungu wangu, ninaomba tafadhali, ninakuomba, nilikuwa nimelewa tu. Ili mimi sio mwanamke wa hivyo, ili haliwezi likajitokeza. Oh, okay sawa, ninaelewa. James akakubaliana nao bidada, kisha yeye akaamua kujichenga tu. Lilian akakurupuka akachukua simu, kisha akaamua kumpigia mfanyakazi wake anaitwa Nelly. Nelly, tafadhali njoo unichukue, ninakutumia location. Bidada akadondosha simu kisha akachukua mkoba wake. Dakika chache tu baadaye alikuwa amefika nyumbani. Alikuwepo dada yake anaitwa Ineka. Ineka akamuuliza, kwa hiyo umelala na mwanaume ambaye humfahamu? Ndiyo dada, nilikuwa nimelewa sana, sijitambui, sielewi. Umetumia kondom? Ah, nini? Umefanya bila kondom? Tulia dada. Ndiyo, alitumia kondom. Oh, afadhali. Basi acha nikakuchukulie maji. Hapana, we baki hapo nikakuchukulie. Basi huyu dada Ineka mjamzito akaenda kuchukua kinywaji. Love story inatuonyesha maisha ya James. Huyu ni dereva daradala, kwa anapiga debe na kuendesha daradala. Basi watoza ushuru walikuwepo hapa wanamuomba alipie. Tafadhali jamani, mimi sijafanya kazi, nikifanya kazi nitawalipa. Hawa watoza ushuru hawakuelewa, ikabidi washike na kisha kuanza kugombana nao. Basi nyakati za jioni alipokea simu ya Loi. Huyu ni kaka yake, anamwelekeza aende kumwangalia mwanamke ambaye alimpa mimba. Mshikaji anasema utaniua na presha kaka, emsubiri. Loi anakata simu kisha anamtumia address aende akamwangalia mwanamke ambaye alimpa mimba. James hakuwa na shida kabisa, akaanza kuzunguka akiwa na ile address, yani anwani, anauliza huku na kule, lakini bado majibu yalikuwa sio rafiki. Akaamua kutembea mtaa kwa mtaa, mtaa wa kwanza, mtaa wa pili. Upande wa pili Lilian alikuwa anapokea simu kutoka kwa dada yake Ineka, anamwambia anataka kujifungua. Bidada akamwambia asubiri kidogo, na hivyo akamwambia yeye anaenda muda sio mrefu. Akaamua kuwasha gari akateleza. Dakika chache tu tayari Ineka alikuwepo yuko hospitali. Uchungu ulikuwa unamuumiza, analia, maumivu ni makali. Jamani, wamama wanapitia makubwa. Basi huku upande wa pili James alikuwa tayari amepata mtu wa kumwelekeza nyumbani kwake na Lilian. Akatabasamu na kisha akafurahi na kuamua kuondoka. Upande wa pili Ineka alikuwa anajifungua, wanamwambia sukuma, sukuma, jikaze. Mungu wangu, mpaka akakata moto. Basi katoto kalipatikana. Lilian alikuwa anamwambia amepata katoto kakike kazuri sana, lakini ghafla mara hali ikabadilika. Akamwita dokta. Lilian baada ya kumwita dokta, dokta akafika hapa. Dokta akamfukuza, akamwambia tafadhali ondoka, tunamshughulikia. Dokta ikabidi aanze kuchukua vipimo, lakini ghafla ni kama mapigo ya moyo ya Ineka yalikata. Mungu wangu! Dokta akashtuka kutoka nje kumpa taarifa Lilian. Lilian anazidi kuchanganyikiwa, anamwambia amefariki. Oh Mungu wangu! Lilian analia, moyo unasonona, machozi yanamtoka. Anakumbuka jinsi ambavyo ameishi. Alikuwa ni rafiki mwema, wanafanya mazoezi pamoja, yani kila kitu kilikuwa vizuri. Akiwa na Ineka alikuwa anajihisi ana faraja ya kutosha. Akalia mpaka machozi yakakauka. Inauma sana. Basi bana, kama kawaida James alikuwepo yuko anapiga debe. Jamani ingieni, ingia ingia ingia, jamani ingia ndani, ingia ndani. James ni mpiga debe mzuri sana, lakini pia dereva daradara. Akapokea simu iliyomwelekeza kwenda sehemu fulani. Basi ikabidi ahirishe leo hii kufanya kazi ya daradara. Jamani abiria, leo sifanyi kazi, ninaomba mshuke. Wewe ni mpumbavu, haiwezekani. Basi James akafokewa kinoma.
Upande wa pili, Lilian aliamua kutafuta mfanyakazi wa kumlea mtoto wake na Ineka. Alipatikana mama huyu alikuwa ameomba kazi. Nelly alikuwa akimsaidia kuhusiana na swala hilo. Basi wakamaliza mazungumzo, makubaliano yakaenda sawa. Huku nje alikuwepo James. Wanatoka nje wanamkuta. Na wewe umekuja kuomba kazi? Kazi? Hapana, mimi nimekuja kumtafuta Ineka dada yake na Lilian. Ah, bosi yuko bize, tafadhali rudi. Akafungiwa mlango. Lakini mshikaji akaendelea kugonga. Mara katoka Lilian. Wewe tena? Na unafanya nini hapa? Hapa ni nyumbani kwangu. Wewe dada yake na Ineka? Ndiyo. Wewe kwani umekuja kufanya nini? Mimi ni kaka yake na Loi. Nimekuja kumwangalia Ineka. Emsubiri. Loi yule fedhuri ambaye alimpa dada yangu mimba na kisha kaamua kumtelekeza, si ndio? Ah, ndio maana nimekuja hapa. Ameniagiza. Nataka kumuona. Ninaomba unitie Ineka. Mfungulia mbwa waje wamng'ate-ng'ate huyu. Sasa kosa langu nini hapa? Sikiliza, Ineka amefariki wakati akijifungua. Tafadhali ondoka. Mungu wangu. James alirudi nyumbani na kuamua kumpigia simu kaka yake. Akampa taarifa yote ambayo ameipata kule. Ila cha ajabu kaka yake anamuuliza ni jinsia ya kike ya kiume. Mshikaji anasema siwezi nikajua. Yaani wewe ulitelekeza mtoto wa watu na niuliza ni jinsia ya kike au ya kiume? Si ni mtoto tu. James anajaribu kuongea na kaka yake lakini haelewi. Simu ikakatwa. James alirudi nyumbani kwa kina Lilian. Alikuwa ameenda kuomba angalau amuone mtoto. Ila Lilian akamfokea na kumfukuza na kisha kumwambia hawezi kumuona mtoto. Kwa nini? Kwa nini nisimuone mtoto damu yetu? Lilian akaamua kupiga simu polisi kisha kumwambia kuna mtu anamletea fujo. Ilibidi James tu aondoke, hakukuwa na namna. Basi ikabidi waende mahakamani. Sasa wakili wa James anasema, mteja wangu kwa mjibu wa sheria ya Nigeria ya mwaka 1999 ana haki ya kumuona mtoto kwa sababu ni damu yao. Hapana, hana haki. Lilian alikasirika, ninayo haki. James aliendelea kugomba sana, lakini Lilian alionekana kukasirika zaidi. Ikabidi jaji aingilie kati. Kama mtaendelea kuidharau mahakama, nitawapa adhabu kwa mjibu wa sheria, hivyo mkae kimya. Samahani, samahani. Ikabidi sasa waombe msamaha. Kesi iliendelea. Baadaye inaonekana jaji alitoa maamuzi ya kuwa James atakuwa anaenda kumwona mtoto. Leo hii alikuja kumwona mtoto kwa Lilian. Lilian akafika hapa, akaanza kujiongelesha. Umepaka perfume kali, si ndio? Hii perfume huwezi kumwona mtoto. Yule ni mtoto mdogo, hatakiwi kuwa na mtu ambaye amepaka vitu vikali hivyo. Kwa hivyo ondoka, utakuja siku nyingine. James akaona hamna shida, akatabasamu na kisha akasema basi nitarudi. Siku iliyofuata alirudi, lakini leo hii aliulizwa, umetoka kazini? Ndiyo. Kwani kulikoni? Unaonekana una uchafu sana. Nenda ukaoge, alafu kisha utakuja kumuona mtoto. James akamsogelea, akamwambia naenda kumuona mtoto. Huwezi kwenda kumuona mtoto. Ah, unanichezea mchezo, sawa tutaona. James akakasirika na kisha akaamua kuondoka. Baada ya siku chache James alirudi kwa kina Lilian. Lilian akamuuliza mpe kinywaji gani? Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mgeni wangu. Mimi nimekuja kumuona mtoto. Sawa, mtoto utamuona, lakini upate kinywaji kwanza, mtoto yuko anaogeshwa. Nelly, tafadhali tuletee kinywaji, aliagizwa mfanyakazi wake. Basi akaja Nelly akiwa na vinywaji kwenye tray. Kufika hapa, basi akaweka vinywaji chini. Lilian akanyanyuka na kisha kuanza kumimina kinywaji. Je, unadhani Lilian ana mpango gani? Kwa nini amebadilika ghafla? Anakuwa mwema kwa James ambaye walipelekana mpaka mahakamani? Anataka kumfanya nini James? Usikose sehemu ya pili ya mzigo wetu safi kabisa ambao unahusu maisha halisi ambayo ni ya kimapenzi. Mimi ni mtu poa. Kwa heri mpaka wakati mwingine.